Wamefanya makosa makubwa sana, kwa sababu kule tunaenda kukumbatia uchawi au tunaenda kukutana na uchawi. Viongozi wa ngazi ya juu, mshtuko umekuwa mkubwa sana kupelekea wao kuchukua maamuzi ya ghafla au maamuzi ya haraka. Yaani wafanya maamuzi pasipo kufikiria kwa kina kwamba je, tukichukua maamuzi haya ya kuhamia KMC ni sahihi? Yaani kwamba mimi naona kama maamuzi ya kukurupuka tuseme.
Leo ni wakati mwingine tena nakutana na mwananchi Lia Lia, shabiki wa Yanga ambaye ana mapenzi makubwa mno na Yanga yake, si mwingine ni Kibeshe wa Yanga, Kibeshe Mwananchi. Tuzungumze kwa yale yote ambayo yanaendelea ndani ya Yanga Africans. Tujue ya kwamba Yanga baada ya kupoteza michezo miwili dhidi ya Azam na Tabora United wameweza kuhama uwanja na sasa hivi kiunga chao cha nyumbani ni KMC Complex pale Mwenge. Na leo tutazungumza yote kupoteza na Yanga kuhamia katika uwanja wa KMC. Kwake ana kipi ambacho anakiona kwa Yanga yake? Bwana Kibeshe, mambo vipi ndugu yangu?
Bwana fresh, mambo vipi?
Kama kawaida, naona juzi nimepiga sana simu, nimekupigia sana simu, simu yako uko ushiki ndugu yangu.
Kama kawaida babu. Jambo la kwanza sio simu yako wewe tu. Yale matokeo yametupa fadhaha kubwa sana wananchi na wanasoka kiujumla. Mimi binafsi, kwanza jambo la kwanza kabisa baada ya matokeo ya kufungwa goli 3 na Tabora, nilifuta kwanza WhatsApp, nilifuta kabisa kwenye simu yangu ili nisipate usumbufu, na pia ilikuwa sipokei namba yoyote ambayo ninayoifahamu. Siku hiyo nilikuwa napokea namba ngeni tu, namba yoyote ambayo naifahamu, kwa sababu najua kinachoendelea.
Kuhama kwa Yanga katika uwanja wa Azam kwenu nyinyi wananchi, hasa kwa upande wako ambao anazungumza na wewe muda huu, unaungana na kile ambacho kimefanywa na uongozi wako kuhama Chamazi kwenda katika uwanja wa KMC?
Ndugu mwandishi, kiukweli kabisa, yani swali hilo ni zuri sana kwangu. Yani kwa mimi binafsi, mimi naona sababu ya au swala la kuhama uwanja mimi nimeona sio sahihi binafsi. Ukiniuliza kwa sababu gani, nitakwambia sababu zipo nyingi tu, karibia 3 au 4. Sababu ya kwanza namba 1, baada ya kuona taarifa rasmi kutoka kwa klabu yangu ya Yanga kwamba bwana, uwanja wa Chamazi tumeuhama, tunahamia KMC, ndio tutakaotumia mechi zetu za nyumbani zote za ligi na mechi nyingine ambazo zinatambulika, tutatumia uwanja wa KMC. Chamazi tunaachana nao. Lakini nikisoma ile orodha ya barua au ya taarifa, sijaona sababu iliyotufanya tuhame uwanja wa Chamazi. Nikasubiri siku ya kwanza, siku ya pili labda nitaona statement tena watatoa Yanga kutueleza mashabiki na wanachama kwa sababu hii. Lakini mpaka sasa hivi napoongea naye ndugu mwandishi, sababu haijulikani, sababu sijaiona. Sasa basi kinachonichanganya zaidi kwamba kupekua pekua kwangu au nikimsikiza msemaji wangu Shaban Ali Kamwe anasema hasa hasa kwamba sababu chembe chembe kwamba viashiria vya uchawi, yani kwamba tulikuwa tunapigwa misumari na ile iliyopelekea mpaka tukafungwa mechi mbili pale, ambao ni Azam wenye uwanja umetufunga goli 1, tukaja kufungwa tena na Tabora United goli 3.
Alikaa
Kwa hiyo inaonyesha kwa maelezo au na nukuu kwa msemaji wangu Ali Kamwe kwamba yeye anadai kwamba hasa hasa kwa sababu iliyotufanya tuhame ni uchawi, kwamba tunarogwa, yani tunapigwa misumari. Kwa hiyo basi ndio maana nikakwambia kwamba sababu hii ambayo Yanga wameitoa kwamba sisi kwa nini tuhame uwanja wa ya Azam Complex na tuhamie KMC.
KMC.
Hii sababu ya uchawi mimi naona kama haina mashiko kwangu binafsi. Haina mashiko kwa sababu gani? Kule tunapohamia uwanja wa KMC, kule kuna watani zetu tayari washaweka kambi ambao ni Simba Sports Club. Kama tumekimbia uchawi, basi kule tunaenda kukumbatia uchawi, ndugu mwandishi. Kwa nini? Kwa sababu Simba, yaani ukiangalia upinzani wa Yanga, wapinzani kiasilia nchi hii katika swala la mpira ni Simba Sports Club. Na wao ndio uwanja wao nyumbani wanaotumia Simba Sports Club KMC, na washaweka kambi na washachezea mechi kibao. Kwa kifupi tu usipepese macho kwamba washaweka mizizi yao tayari ya uchawi pale, kwamba anayeingia hatoki, anayeingia hatoki. Leo hii tunakimbia uwanja wa Chamazi kwamba kuna viashiria vya uchawi kwamba tunapigwa misumari tuenda kuhamia KMC. Ndio maana anasema kwamba kwa sababu hii mimi naona viongozi wangu ili swala kiukweli kama wamekurupuka. Na naweza kusema hivyo au najiamini kusema hivyo kwa sababu viongozi nao pia ni binadamu kama sisi. Na hata ukisoma vitabu vya dini hakuna binadamu waliokamilika. Kwa hiyo katika hili ukamilifu wao pia haujakamilika, wamefanya makosa Kuhama uwanja wa Chamazi kuhamia KMC kisa uchawi. Wamefanya makosa makubwa sana, kwa sababu kule tunaenda kukumbatia uchawi au tunaenda kukutana na uchawi, kwa sababu Simba ni wachawi mno, hakuna asiyojua.
Sasa mmekimbia katika uwanja wa Azam Complex. Sasa kule mlikuwa mnapigwa na nani misumari? Na Azam wenyewe au na nani? Sababu mmekimbia Azam, uwanja ambao tunaamini ya kwamba ushindani wa Azam na Yanga hauko katika level ile kubwa kama ambavyo upo kati ya Yanga na Simba. Sasa umekimbia Azam Complex ambapo unaamini ya kwamba kuna misumari ulikuwa unapigwa pale. Unakwenda katika uwanja wa KMC ambapo pale ndio kuna mpinzani wako mkubwa kwelikweli katika ligi ya Tanzania. Sasa umekimbia nini mwananchi?
Na ndio maana mimi narudia tena kauli yangu na swali zuri au umejieleza vizuri kwamba
Au unaamini kwamba KMC kuna afadhali kuliko Chamazi?
nisikilize kwanza basi, hamna cha ufadhali. Yaani kwa mimi naona hamna cha ufadhali. Hebu nikwambie kitu kimoja. Sisi na Azam tuna uhasama, lakini uhasama wetu mara nyingi unakuwa kwenye pitch. Basi
Au hamkutaka kufungwa na Azam
nisikilize, uhasama wetu sisi na Azam mara nyingi kufuatilia, mimi naona kama mara nyingi upo kwenye pitch. Lakini kwenye mambo mengine yote sisi tuna mahusiano mazuri kabisa na Azam. Hilo lipo wazi. Ila Simba sasa I say, japokuwa kwamba hamna viongozi waliopigana, mashabiki waliopigana, japokuwa ni wachache wachache, lakini kabisa automatically kwamba sisi maadui wetu. Kwanza ukisikiza kauli yao ya msimu huu, ubaya ubwela, yani kwamba inaashiria kabisa kwamba yani ubaya ubwela, yani ubaya umerudi, yani ule ubaya umerudi wametutangazia sisi. Sawa, kwa sisi Simba ni maadui wetu zaidi, lakini Azam kwa hiyo kama kufungwa kwa mechi mbili kule, mimi sioni kama uchawi kwamba unahusika kwa asilimia kubwa. Hilo mimi nakataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Azam sisi sio maadui wetu kihivyo. Sio, ushafahamu? Hivyo basi kwa mimi naona jicho langu la tatu, yani kwa macho mawili afu naona jicho la tatu.
kwa jicho la mbali?
Kwa jicho la mbali naona sababu iliyotuhamisha Azam Complex au viongozi wamehamisha makambi ghafla ni kwa sababu ya kufungwa mechi mbili mfululizo.
Kwa hiyo Yanga hamtaki kufungwa.
Wametufunga Azam.
Kufungwa kwenu ndio kumewahamisha katika uwanja wa Chamazi. Sasa itakuwa ligi gani hiyo kwamba timu inacheza lakini haidai kufungwa? Ikifungwa tu mnahama, mkifungwa tu mambo ya uchawi yanaanza.
Sikiliza kwanza, jambo nikuweke sawa. Sio kwamba tutaki kufungwa, lakini kuna kauli moja hasa inasemekana kwamba unafungwa na nani? Hilo jambo la kwanza. Kufungwa sawa, unafungwa na nani? Mimi sikufichi, unaona kama tulifungwa na Azam, maneno yakuwa mengi. Na laiti kama ile dabi yetu na Simba tungefungwa, maneno yangekuwa mengi. Ila wamekuja kutufunga nani? Tabora. Kwa ile imeleta mshtuko sana kuanzia kwa wachezaji wenyewe, viongozi wa ngazi ya juu, wanachama na sisi mashabiki wote. Umeelewa? Sasa kwa wenzetu viongozi, yani mshtuko umekuwa mkubwa sana kupelekea wao kuchukua maamuzi ya ghafla au maamuzi ya haraka. Yaani wafanya maamuzi pasipo kufikiria kwa kina kwamba je, tukichukua maamuzi haya ya kuhamia KMC ni sahihi? Yaani kwamba mimi naona kama maamuzi ya kukurupuka tuseme. Lakini yote kwa sababu gani? Zile tatu, hamna kingine. Yes.
Kwa namna hiyo unavyoiona, unahisi kabisa uongozi wa Yanga umekurupuka na maamuzi ya kuhamia katika uwanja wa KMC.
Sana. Yani kwa yule mwanachama au tuseme shabiki mwenye kutafakari kwa kina, ataona kwamba kweli kabisa hiki ninachozungumza kipo sahihi na viongozi kwa hili wamekurupuka, na hii na inakuja kukamilisha kwamba hakuna binadamu mkamilifu, japokuwa kwamba sometimes ukweli unachoma au ukweli unauma, lakini unapoona kwamba ndugu yako au mwanao au mtu yoyote wa karibu yako amekosea, inabidi umrekebishe. Haijalishi utamwambia ukweli na ataupokea kwa uchungu kiasi gani, lakini ukweli ushaufikisha. Na mimi message yangu hii, kama viongozi wataona, hata Ally Kamwe mwenyewe ataona, waone kabisa kwamba hichi maamuzi waliochukua haraka haraka, mimi naona wamekurupuka na wamefanya maamuzi sio. Kama ikiwa ni sababu ya uchawi, kule tunapoenda tutakutana kwa uchawi zaidi. Na sikufichi ndugu mwandishi, hii usishangae tukapigwa tena mechi mbili pale pale KMC.
KMC.
Yeah, mechi mbili za ligi tunaweza tukafungwa tena pale pale. Mimi nakwambia hiyo lipo wazi.
Kwa nini unaamini kabisa Yanga katika uwanja wa KMC itakaenda kukumbana na mazingira magumu kuliko hata Chamazi? Yaani unaamini ya kwamba katika uwanja wa KMC mtaenda kukutana na mazingira magumu zaidi kuliko katika kule ambako mmetoka, kuamini ya kwamba labda mmekimbia uchawi au mmekimbia mechi mbili mlizofungwa?
Yes, na nasema hivyo kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba Simba Sports Club msimu huu wao wamechagua uwanja wa KMC kama ni uwanja wao wa nyumbani.
Watani zetu hawa Simba hawa bwana, kiukweli kabisa hao ni washirikina. Yaani mimi naamini hivyo, ni washirikina kupindukia, na pale washaweka mizizi yao tayari. Leo hii sisi tunaenda pale, kwanza, jambo la kwanza, uwanja hatujauzoea, mazingira ya uwanja hatujazoea, sawa, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, pale kuna viashiria vyote vya uchawi kwamba wenzetu tayari washaweka mizizi yao, sawa. Kwa hizi sababu mbili hizi kuu naziona mimi, tusipojiangalia, tusipokuwa makini, tunaweza tukapoteza mechi tena pale pale. Huo ni ukweli kabisa, ndugu mwandishi, kwa sababu hizo mbili kuu. Kwanza, uwanja, mazingira tujazoea. Cha pili, wenzetu Simba tayari pale washeka mizizi yao. Kwa hiyo tukifika kama wametuwekea mitego, umeelewa? Nimeona pale msemaji wetu jana ameenda kwa ajili ya kusoma dua na nini, kusafisha uwanja, lakini kwa jinsi ninavyowajua Simba ile haisaidii kitu.
Kusafisha uwanja.
Yaani Simba ninavyowajua mimi ile haisaidii kitu kabisa kabisa.
Kwa hiyo kule kama wananchi mnajifurahisha au msemaji anataka kuonyesha katika nyuso zao au katika nyuso za wana Yanga ya kwamba mmefurahishwa kwa mia pale, kumbe moyoni mnajua kwamba pale hakuna ambacho kinaenda kutokea kufanyika.
Kuna kitu kimoja tu nikwambie kitu kimoja. Unajua hizi timu za Simba na Yanga, yaani unapofungwa hapo, kama tulivyofungwa safari sisi mfululizo, hii imeleta mshtuko mkubwa sana. Kwa hiyo viongozi wanaangalia kiasi gani watatuhandle sisi, na ndio maana wanatafuta kila sababu, kila mbinu kuhakikisha kwamba tusahaulishe na zile tatu au na ile moja ya Azam. Lakini mimi niwaambie tu kitu kimoja kwamba hakuna mashabiki ambao wanajielewa katika nchi hii kama mashabiki sisi wa Yanga. Yaani sisi tupo tayari kupokea matokeo ya aina yoyote. Tumefungwa sawa, tumeshinda sawa, tumepata draw sawa. This is football. Huu ni mpira. Kwa hiyo mimi nachokiona kwamba viongozi wetu wasihahe sana, wasihangaike sana kuhakikisha kwamba wanakuja na majibu gani kwamba bwana kile tulichokifanya ni kosa. Sisi wenyewe tunajua kwamba kufungwa kwa kule hasa mechi ya mwisho ni backline ilikuwa kidogo sio mzuri. Ukiangalia mabeki wote muhimu hawapo. Umeelewa? Kwa hiyo lakini kufungwa kule imeleta mshtuko, viongozi wetu wameshtuka sana. Kwa hiyo tuseme kama wanatuhandle au wanaangalia kiasi gani yani kama mtoto siku chakula nyumbani hapa someki, utamdanganya kila aina ya kumdanganya mtoto wako, yeye kabisa kwamba hapa muda wote anakula, muda wote anakula mpaka usiku alale.
Alale, usingizi umpitie.
Usingizi umpitie. Na kitu ambacho tunakiona kwamba kwa viongozi wa Yanga watuangalia sisi mashabiki wa Yanga tunakuja na pressure gani, lakini kiukweli sisi hatuna pressure yoyote, tumetulia, umeelewa, na wala hatuna fadhaa. Na ukitaka kujua hilo, angalia siku ile tulichokifanya baada ya mechi, tumewapongeza wachezaji. Nilitoka uwanjani mwisho kabisa, yani hakikisha kabisa kwamba wachezaji washatoka uwanjani na mimi nikatoka, kwa sababu matokeo nifanye nimeyapokea, siku mbaya kazini. Huu ndo mpira. Kwa viongozi wetu tuseme tu wote kwa jumla wamekurupuka, na hiyo ni kama nilivyokuambia, wanaangalia kiasi gani sisi kwamba tutasahau yale matokeo ya mechi yetu ya mwisho.
Wamekurupuka.
Lakini sisi kiukweli tushasahau na tushapotezea, na hakuna shabiki yote alitoka kwenye media akaanza kuongea mbovu, kuongea sijui nini viongozi, kocha tufai hivyo. Hapana. Hapana, sijaona nifuatilia mimi, hapana. Hata mimi mwenyewe sidiriki leo nikamlaumu Gamondi, nikamlaumu sijui Aziz Ki, nikamlaumu nani, umeelewa? Basi na mimi nachojua kwamba ile siku imetoka taa, matokeo yamekuwa hayo.
Msemaji wa Young Africans Ally Kamwe anakuambia kwamba wametoka katika uwanja wa Azam Complex wamehamia katika uwanja KMC kwa sababu wanaamini ya kwamba hawawezi kukaa mbali na mai wao. Wamemfuata, yani mmemfuata mai wenu, muwe naye karibu. Mnyama ambaye kwa sasa hivi inaonekana gari limeanza kuwaka. Yani inaonekana kabisa kuna dalili fulani hivi kupoteza kwenu kunazidi kumtia nguvu yeye kuona ya kwamba vychote kinawezekana. Bwana, mmemfuata mai wenu kama anavyosema msemaji wenu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Unajua unaweza ukaenda kununua mishikaki kwa muuza chips, ukamwambia niwekee na chombeza kidogo hapo, viazi kidogo chombeza. Mimi naona kama maneno haya Ally Kamwe kama ni chombeza tu, yani kama anachombeza. Kwa sababu yani mimi nilitamani sana kama msemaji wa klabu kubwa nchi na Afrika kwa ujumla atoke hadharani na kusema sababu tuliyotufanya tutoke Chamazi kuna 1, 2, 3 kwa mashabiki wetu na wachama wetu mjue hili. Lakini kutueleza kila sababu, mara uchawi, sijui viti vidogo, sijui leo tunamfuata mai wetu.
Viti vidogo fuata mai wenu.
Mimi naona kama haya yote ni chombeza tu.
Na mimi naamini kwamba ndio tunarudi kule kule tu kwamba anatuhendo sisi mashabiki wa Yanga.
Wengine wanasema mmekimbia madeni, mnadaiwa Azam Complex huko, mmefuata huko kutokana na unafuu wa gharama katika uwanja wa KMC.
Nisikilize kwanza basi babu. Kwa hichi msemaji wetu ni kama anatupa chombeza. Sawa, hata ukimsikiliza Ally Kamwe, ukimsikiliza Ahmed Ally ni kama wao sasa hivi ndo wanatamba, wanaongea hiki ongea hiki. Sisi huyu msemaji wa Simba Ahmed Ally pia ametuambia kwamba sisi tumetoka Chamazi Complex tunaenda KMC tunafuata geto na tutafia geto kama demo Hussein Machozi.
Mfuata geto.
Hii ni dharau kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana msemaji wetu anamjibu. Sawa, anamjibu kihivyo. Kwa hiyo naona kama hii ni tambo za kwao wawili. Tukirudi kwenye upande wa madeni, sisi hatuna deni lolote uwanja wa Chamazi. Kwanza sheria namba 1 ya uwanja ule, sheria namba 1. Sawa? Yaani mechi bado siku 4 mbele, itakiwa tayari ushaingiza pesa kwenye akaunti yao ya Azam au wamiliki wa uwanja. Yaani mechi siku 4 mbele, sio kabla masaa 24, siku 4 mbele. Kama unahitaji uwanja, uwe tayari ushalipa cash. Hawakopeshi, hawataki tukimaliza game tutakulipa, hawana. Kwa swala madeni mimi nakataa. Mtu yoyote anasema tumekimbia madeni, hayo ni maneno mengine, maneno tu kama maneno mengine. Huo ni ukweli ndugu mwandishi. Hatudaiwi hata shilingi 100. Hata shilingi 100 hatudaiwi. Huo ni ukweli, hata shilingi 100. Na najua kwamba hatudaiwi. Hayo ni maneno kama maneno mengine. Yes.
Maneno kama maneno mengine.
Kama maneno mengine hatudaiwi sisi.
Mnaenda kufia geto. Geto.
Hatudaiwi sisi. Hatudaiwi sisi.
Mmewafuata wenyewe, wanatumia kwamba hapa ubaya ubwela ndio unapoenda kutokea, ametufuata mwenyewe.
Hatudaiwi sisi. Ana ukiangalia yani
Ila Yanga wachokozi wakorofi.
light kama
Ila nyie Yanga wakorofi sana.
kwa ukorofi wa Yanga sisi tukirudi kwenye ukorofi sisi ni asili yetu, kwa sababu hata ukiangalia inembo kuna mtu amekunja ngumi hapa.
Yaani mmeona kwamba Chamazi yuko.
Utamwona, unaona huyo, unamwona huyo, huyo anarusha netball, huyo anapiga mpira, afu huyu.
Amekunja ngumi huyu. Yaani ili mradi tu.
Kwa hiyo kwenye ukorofi sio ukorofi kweli kweli.
Au umeona Chamazi mbali, Chamazi piga mahesabu Chamazi na Mwenge. Hivi Chamazi ni mbali eh?
Sikiliza sasa, umbali wa safari yoyote inategemea na sehemu unayotoka. Sasa hebu niambie, kutoka Victoria na Chamazi kwanza ukutane na foleni yoyote zaidi ya pale tu kama wakiamua wanapotoka kule Kigamboni, wakiamua kupitia ya njia ya darajani, tuseme njia kama ya mjini, foleni watakutana nayo pale tu center pale rangi tatu basi. Wakiamua kuzunguka ya Kongowe hawakutana na foleni aina yoyote mpaka wanafika, alafu ni karibu mno. Kwa hiyo umbali wa safari inategemea na unapotoka, ila kuna mashabiki wengine wenzetu kutokea huko Mbezi, huko Tegeta, huko kweli ni Bunju, hiyo kweli wale wakisema kule kwamba wanaenda mbali, hiyo ni sahihi.
Mbezi huko, Tegeta huko, Bunju huko, Mbezi ya Kimara. Au mnataka mcheze mjini, mmeona kama Chamazi polini fulani hivi, mnataka msogee karibu na mji kama wenzenu.
Nisikilize kwanza, mimi binafsi kwa mfano mimi unaona hapo unaponiona hapo, mimi naishi Temeke. Kwa hiyo kutoka Temeke mpaka Chamazi kwangu ilikuwa ni karibu mno, ila kutoka Temeke kuitafuta Mwenge huko sijui wapi, pia mimi ndo kwangu naona mbali. Kwa kila mtu na kwa sababu ndio maana nasema kwamba sababu zinazoletwa mimi sioni za mashiko, kwa sababu mashabiki, kuna mashabiki wanaoishi karibu na Mwenge sasa hivi, wao ndio wanafurahi kwamba kweli huko ni karibu. Sasa hivi na pia kuna mashabiki pia kutokea Chamazi, kutokea Mbagala kuitafuta Mwenge pia ni mtihani mwingine.
Chamazi huko.
Ukumbuke kwamba usafiri wa Mbagala mpaka boda boda zinagombaniwa. Kwa hiyo pia mashabiki wako watapata shida. Kwa hiyo hiyo mimi naona sio sababu ya msingi, kwa sababu uwanja sehemu yote ambapo uliopo kuna mashabiki watatoka mbali, utakuwa mbali, kuna mashabiki wanaishi maeneo ya uwanja kwao ni karibu. Kwa sasa hivi wenzetu wa Mwenge ni karibu, sisi wa Temeke ni mbali. Sisi wa Temeke kwa Chamazi ilikuwa ni karibu, sasa hivi na Mwenge tunaona mbali. Kwa hiyo mimi hiyo sababu pia naona haina mashiko, kwa sababu hii kwamba umbali wa safari inategemeana na unapotoka, full stop.
Maneno lako la mwisho ni lipi mwananchi Mudi Kebeshe kwa haya yote ambayo tumeyazungumza sasa hili la Yanga ambalo linaendelea sasa hivi kwa KMC? Una gani la kuambia viongozi wako pamoja na mashabiki wenzako wa Young Africans?
Cha kwanza kwa viongozi, viongozi wetu kwanza nawakubali sana na nawapongeza kwa kazi kubwa na nzuri wanayoendelea kuifanya. Lakini kwa swala hili kiukweli kwamba wamechukua maamuzi ya ghafla sana pasipo kufikiria.
Mi naamini kwamba hayo yote yametokea, basi sio swala na tuungamane na huko. Sio mbaya, wameteleza. Basi kwa kile ambacho wamekiona wao, kikubwa tu kwamba kule tulipohamia sasa hivi, basi wajitahidi kuitegua ile mitego ya wenzetu ambao tayari washaweka kambi, si tukadhalilika tena. Hilo la kwanza kwa viongozi. Tukirudi kwa mashabiki wenzangu, na wanachama, sasa hivi nimemsikia hata msemaji wetu Ally Kamwe anasema kwamba Aziz Ki sasa hivi anapitia wakati mgumu, Prince Dube anapitia wakati mgumu kwa sababu mechi zote hajafunga. Aziz Ki kama pia kila mechi anakuwa hajamka siku nzuri kazini. Kwa hiyo wote hawa wachezaji wetu wapambane na kuwapa morali kwenye mitandao ya kijamii, wanaopata nafasi ya kuonana nao tuwape morali na motisha kuhakikisha tuwarudishe kwenye ubora wao.
Bana, maneno ya mwananchi Mudi Kebeshe. Tumetoka kuzungumza naye mambo mengi kweli kweli. Anakwambia kwamba kwa anachokiona Yanga kuhamia katika uongozi, eti uongozi katika uwanja wa KMC ni kwamba viongozi hawakufikiria vizuri ipasavyo, hapo watakuwa wamebugi. Lakini ameongea mengi zaidi, usisite kuacha komenti yako, lakini pia utuambie unapatikana maeneo gani, unatupata Battle TV kutoka sehemu gani. Lakini kama bado pia hujabonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, usisite kufanya hivyo kwa sababu utakuwa unatusupport zaidi na kutupa nguvu ya sisi kutuletea vitu moto moto kila wakati. Utakuwa ukipata vitu moto moto ambavyo naamini vitakuburudisha na kukupa raha kila muda. Mimi niseme asante sana, shukran.